Mbili, adhuhuri na alasiri, akaitanganya swala magharibi na isha, lakini swala alfajiri akaika peke yake. Kwa utukufu wa hii swala akasema Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda, na kile kisomo cha swala alfajiri, hakika hii ni swala alfajiri yenyewe ni swala yenye kushuhudiwa na malaika. Ikatajwa kisomo chake peke yake wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Kisha na hiki kisomo cha swala
Nafikiri wengi tunasikia Kiswahili, lakini baadhi yetu wazee wazee wapata kujua inshallah, lakini vijana wote hawa wote wasomi wa Kiswahili. Yule muda Kiswahili mbili Mungu ndio kitafela kana tu inshallah fanke na tokormir kufne kulile ndu ben mo takisa muhimu kalichi kwanza himdi yani dabe rabbi ken shukur karabbi nukase sadaka antara nukase saladi tan ovyo darja tenwe saladi daraja qabdi ribka siran naman karabbi sikase fayate tinkate lam sit kan uftadure wata tarabbi galchina ture rabbi ne saladi Quran kas magare kulli sife saladi jechisa aqimi salata ka jechisa saladi liduluki shamsi ila ghasaqi layla kam gol saladi ijechisa babiftuwa olme guyya pakka shenna adwa saladi duhurati fasir wat magare magriba fishani wat magare amo saladi alfajiri gana qofa baase mane nan daraja shat guddiyo afrabin qofa magare saladi nudurentan soma shi somen kullin qur'an le ajir guddiyo qabdi mashhud man na malaika gudda tufa ajir kabisa di sibasa tanaftu saladi nudurentun fadla shiya guddiyo alfajiri antun kuliko saladi tuni rabbin asiraf duhur magare wal duren dai magriba fi isha wat ayat magare amo alfajiri gana mane qofa baase makale ishin daraja qabaaf qofa baasanii kullum dandeellee wala salaadii mata ndule sun kadibi hirriba dhabu fayyaa dhaban dhabu mugaatii kasum dhagee akkaatii bultuu dhabu yakka lewe daqalichin inshallah moja mbili tutatafsiri, lakini wajua wengi
sawa. Naam.
inshallah shukran.
Kwa swala ya alfajiri ni swala ambapo Mwenyezi Mungu asema malaika huhudhuria. Sisi leo hivi tumeswali swala alfajiri pamoja na malaika, na kuna malaika wanaofasiana wakuja alfajiri mpaka alasiri, wakaondoka kaja malaika wengine alasiri mpaka alfajiri. Kuna malaika ndani yake wakihudhuria waswali na sisi, na kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu wema, majini waswali na sisi, wale walikuwa wenye imani. Na hata maana kupiga salamu asema salamu alaikum wa rahmatullahi, hata ukiwa peke yako, sababu huko peke yako ukiswali kwa wenzako waswali na wao huhudhuria. Kwa jambo kubwa kwa sisi tuswali na ubavuni mwetu kuna malaika waswali na sisi. Tuswali katika swala kama hii alfajiri, ambapo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu asema yoyote mwenye kuswali asubuhi kwa jamaa yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu, katika hifadhi na kinga ya Mwenyezi Mungu. Na mtu yote mwenye kuingilia au kufuata vibaya ule mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa, basi huwa amezengea mtu ambaye kwamba alikuwa ndani ya dhima na hifadhi na kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi kalichin rabbil alamin ya salatu tani salatu alfajr tan malaika gudio ndule malaika gudio malaika wala murtia malaika malaikani amta wali jira malaika kule wala minne bodor rabbiya dan sabu dio jira atama jini no jira manu assalamu alaikum don assalamu alaikum manashia salam tilmo gudada jaram buton naga namo nam to komo namane buton naga mo birio jaram buton naga afan man gargar ba kiarabu ne nam to assalamu alaikum nam biri assalamu alaikum tin atam ta salam dis arkan salam sabasun wana tondu on iya mo kuta telama inna madrasa jira mema malaika majini inna madrasa tanaf salati te ninne ma tamallo ninne tu salati tane nam jabar arga duletu abba sun tikra biya kasir hifadha rabbiya rabbi tisai bana rabbi ajira rabbi tinga abba idgamille akna rabbi ko tisai mala salatu dulet rabbi tike fure katamine duba nam su idgamte kotif aknam rabbi ke lole rabbi ko tisai adab rabbi ala gudio de kali inshallah.
Ndio hata Al-Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alikuwa ni mmoja katika safaku dima, ni mwenye kumwaga damu, lakini kabla hajamuua mtu anamuuliza umeswali alfajiri?
Alfajiri msikitini kwa jamaa, kwa yeye hamfanyi kitu wala hamuui wala hamfungi mtu kama yule. Sasa sema huyu huwa nimeingilia mimi niko katika kinga ya Mwenyezi Mungu na hifadhi ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo siwezi mimi kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi mfano nule Hajjaj bin Yusuf kun dabdura utawala tawala Islamu inile amoni yanamku Islamu sabudda na majisa na maijisa Islamu tani beta salimin jawriya Hajjaj nama gudda lesai kayak ini sababu furu mijeseni unumide amo kabla su hingafe diram salati dule jamani kuna dule de we to chwe manam swati rabbi ashene isa hingo injef isa hin kwanza ngafe diram salati dargete jama wena dargete derun illa kisen mane nam ko hatik rabbi ashene dan detik rabbi fofani ujaru sumida suere hatta Hajjaj bin Yusuf ne tani rasoda te beda tanaftunam yoyote nam salati dule gam Abbas sunak rabbi sad gameti beka bolikiya mana mona rabbi ashente ko tiftelma min daga shente ma daga ko tifokati.
Na swala nzito katika swala ni swala alfajiri kwa jamaa na swala ya isha kwa jamaa. Mtume anasema athqalu salati ala almunafiqina, swala nzito kwa wanafiki ni swala hii ni alfajiri kwa jamaa na ni swala ya isha kwa jamaa. Na ukiswali alfajiri ni kama wewe umeamka usiku kucha umefanya tahajjud usiku mzima, na wewe ukiswali ishai ni kama kwamba wewe umeswali nusu ya usiku. Swala mbili hizi ni swala ambazo kwamba nzito, na ukiswali swala mbili hizi huwa wewe una hifadhi mbili. Mungu amekuhifadhi. Mtume anasema uswalie swala alfajiri na isha kwa jamaa muda wa siku 40 mfululizo bila kukosa. Basi jua wewe hupo katika wanafiki, najua wewe hupo katika watu wa motoni.
Basi ulala mankana kagama matif kama isha nabin nam munafika dande jabe feto salati sun dande ti dera tuwe wardu barun dabai sabana ma itul fata salam kullu fata amo khassa islaman kun gudol fen kabai nami rahna mahamara munafiq tanafu munafiq ni dande indule tuwe nama moduletu yuat kate ishan argetu yo saladin argetu akenam halkan muzima badat olfeteti saladi te daraja qabdi ishan si barressen ajirnam nusu halkanii ibadat olfeteti saladiilleen tuulleen akkinam halkan muzima ibadat olfeteti ila ishan dulete galtee rafta saladin tan argete tanaaftu salaadiin tun muhimu ishiyaa nuti gulkaan woy walkaafne gulkaan amillee namni salaadii tan bultuu 40 takka jamaan dhabin ishaaf salaadii dirama bultuu 40 yoo yalab qabe yoo yalab tokkumaan ennaan rabbiin ibid bira baasaa ibid jahannama yara geessaa aminne munaafiqina bira geessine haqiiqa shwaatin haqiiqa atin imaanii qabaat gar rabbii keetii nabii kasa nabii anu gonfe namu yoo haqiiqa 40 qixeessit jamaan yoo ulfaatti biyaa 40 sun of yoon qixeessamu hatta kadaawaa jemillee bira balleetti waati akkanaa nu daawaa yaana miskisa tettee miskiti kaskasee tuan miskiti mul'inne hin dhabka binaadam fiqaan tokko si du'eno haja sigetu asim dhokortishi wandandanii nam rabbi tawfiiqaa sin danda'anu mana khairit kasira amo dandeettee qixeeffet salaadii sun wan namsii barreesse ibi jahannam bayara si geesse amine munaafiqillee bayara si geesse ammoo shartiin bultoo 40 jamaa dhargenno. Alhamdulillah.
Na tungelijua utukufu wa hili swala alfajiri kwa jamaa na isha, basi Mtume asema la atauhuma walau habwa. Ingekuwa huwezi kutembea, ungekuja kwa magoti, ungetambaa kutoka nyumbani na magoti, kutoka nyumbani mpaka hapa, ili tupate swala isha kwa jamaa na swala alfajiri kwa jamaa. Lao tungejua leo utukufu wa swala isha na alfajiri kwa jamaa. Na lao angaliruhusiwa mtu awache swala alfajiri kwa jamaa na isha kwa jamaa, basi Mtume angalimruhusu Sayyidina Abdullah ibn Ummu Maktum alikuwa kipofu ndani ya mji wa Madina, nyumba yake ilikuwa mbali ya Madina, haoni Madina ile ilikuwa kuna vibongwe, kuna wanyama, usiku giza, hana mwenye kumleta msikitini. Akaomba ruhusa tena kwa Mtume kwa swala alfajiri na isha hataweza kuswali, yeye ni kipofu. Mtume amruhusu, Mtume akamruhusu. Alipokuwa yondoka akamwambia, je, sikia hayya ala swala, nasikia hayya ala falah? Akambia nasikia. Akamwambia huna ruhusa kuziacha swala hizi kwa jamaa.
Basi alhamdulillah rabbil alamin kalichi saladitan Saladi diramati alfajiri ya jamaan durino muhimu bolekiyya ijarfefenne jamaan dulen bultuu 40 kas hin dhabinaa wasilaate ishiin dandeenam ruse sila rasulkin Abdallah bin Ummi Maktum balla Madina qubetan warri isaanii miskitii rabayyaa jira laftinnen dukkana laf Madiinaan kolkol qabdi akka dhakaash qabdi bineens kas tifti bineens gara lafirra jira dhibkan kulli harkaa is qabdi kar qabdi hin qabu nam qabee geessillee hin jiru dub nabii kadhate rusa rasulki waaqaan lafin dargu rusa an salaadii jamaa alfajiriyaaf isha mini dulen din qaba guyyaa meewwimu halkantiin dukkana nama harka minneen qabu nabii rusa baasee fi amine gaafate mee jedhe ibsaa rusaat kan deeme ammoo gaafate adi min dhageetta sila hayya ala salaa hayya ala falaa hin dhageennan rusaan qabdu jedhee ballumisa suni dukam lafa suni dhibum jir suni eegumin hayya ala salaa dhago nabii takka rusaatti kan miskit ko dure jedhee tanaftu salaatii tan wanniya wasila fadla shebenne wacha milayyaati sila jibban sinne qiriyan sinne dhufna tadandee jemninne ammoo ta fadlan bennu tanaaf adim dhageennenna cinash bitaa gargalfe adim lammeessa dhageennenna cinash bitaa gargalfe adim sadeessa yalana waya buufe bedda bidis malka sipanga abban tokko aksishen abban tokko mata sishente mil sishente mil kafi dogorta bugaatiin qallaan tokkinnen oju as dhufte horii kee kun sila ashyaa sun dabdabee duuba ajabinte boleki inshallah salaadii tun fadda kanuti meqaaliji rabbi nu dandeessinna wasila rusa baasina balla rusa baasina sun rusa baafneefi duka fajaan kulle rusa akkasiin qabnu wa oolillee jebbeekum oolle ujawri oolle akkasiit bennu inshallah.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe na tuwafikie tuweze kuswali swala hizi mbili na nyinginezo kwa jamaa, na tuwe wenye kudumu na swala kwa jamaa, tuwe katika hafidhu ala salawati wa salati wusta, tudumu na swala zote, na swala ya asiri, swala nini, lakini hizi mbili za isha na alfajiri kwa jamaa ni swala ambapo kwamba za kuepusha na moto, za kukupa hifadhi ya Mwenyezi Mungu, na usiwe na haja ya kumuuliza mtu mimi ni mnafiki si mnafiki. Wewe angalia, umeweza kuswali siku 40 kwa jamaa, basi jua wewe huna mnafiki. Na ukiweza kuswali siku 40 kuswali isha na alfajiri kwa jamaa, jua wewe umelala na masikio yako yako safi. Sababu sasa yule mwenye kukosa alfajiri kwa jamaa kwa ni yule amekojolewa katika mashikio yake mawili na shetani. Kadhalika alladhi bala shaitanu fi udhnayhi, yule mwenye kukosa swala ya alfajiri kwa jamaa huwa amekojolewa na shetani. Sababu shetani kwamba lala usiku mrefu, lala hujapambauka, lala bado time iko, na usingizi wakati ule huwa mtamu kabisa, sababu shetani anakunyima wewe na swala ya alfajiri. Inshallah mimi nitakoma hapa sababu kuna ndugu yetu mkubwa wetu makamu, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuwafikie, sababu yote haya Mwenyezi Mungu kama alivyotuwafikia leo siku tukufu ya Juma tunaweza kuswali alfajiri kwa jamaa, atuwafikie na swala nyingine. Na kama sisi tuliweza kuswali na ikiwa tuna vijana wetu ndani ya majumba, tuhakikishe na wao pia wanakuja msikitini kuswali, tuwafundishe. Kama unamchukua mtoto wako kwenda kuchunga, unamchukua mtoto wako malishoni, unamchukua mtoto wako kwenda kuangalia mpira, unamchukua mtoto wako kwenda kutembea, unamchukua mtoto wako ili usafiri na yeye, basi na msikitini pia naye umshike aje msikitini. Na nyumbani pia hakikisha umerudi, watu wa nyumbani wameswali. Waamur ahlaka biswalati wastabir alaiha la nasaluka rizqa nahnu narzuquka. Kisha kuswali kila kitu kitafunguka, riziki itafunguka, kisha kuswali afya itafunguka, kisha kuswali neema zitaongezeka. Mwenyezi Mungu atuongezee neema na atufungulie riziki na atuwezeshe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa.
Shukran inshallah. Inshallah kaliji e baka sabe akarabin dantanut kabe saladi tan jabe fen Rabbi saladi kulli jabe fen saladi isha baka saladi asira wa sala kulli Rabbi dulan akaswa kare tuna moyum delila ilman ke sele golofa ilman kele saladi tofe or kele gul kasira tilen dulede aku ilman kan kele ne huji barsif saladi ne barsif nu wakati or wali den ka hori wali den ka gar wali yan aku sura fede har kamne saladi dufatini ilman kan kele nuti muhimwa intana mo rabbi wakar inshallah. Lazima ustadh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق نبيك سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم.
Uliza shukrani zetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Asbahna wa asbah mulku lillah, tumeingiliwa na asubuhi, na pia katika asubuhi hii ufalme ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani ufalme ni wa Mwenyezi Mungu. Na tuko katika mji wetu wa Kipau na tumefurahi alhamdulillah. Jana tumefanya darsa yetu na tukawa kwa mzee wetu kipenzi chetu chifu, alhamdulillah ametupokea vizuri, tumelala vizuri kabisa kwa ubaridi na kwa hali nzuri, na neema kubwa ambayo kwamba mlokuwa nayo nyinyi, baridi nzuri na hakuna mbu kabisa. Hii ni neema. Watu huumizwa na mbu, watu kwa malaria na mbu. Nyinyi alhamdulillah hakuna dawa yote, watu tia dawa na mbu akaweko hivyo hivyo. Na katika watu ambao kwamba wanaokufa wengi katika ulimwengu ni watu ambao kwamba malaria, na ni wale watu ambao kwamba wanaumwa na mbu. Kwa hivyo nyinyi alhamdulillah, upande wa mbu nyinyi mumesalimika, sababu hawa ndio wakorofi wa mbu. Mbu ni hata utastaajabu, tena ni mbu mmoja tu, Anopheles. Anopheles ni mbu mwenye malaria, mbu mmoja tu. Lakini angalia ulimwengu unavyokwenda mbio, unavyotaharaki kwa sababu mbu mmoja tu. Natengeneza, utaona kampuni, utaona jikampuni kubwa limetengenezwa, yaani mahali factory watengenezwa dawa ya mbu, tena nyingi hizo factory. Utaona watu 2000 wako ndani na magari na meneja na mabasi na mashine zatengeneza dawa ya kumuua mbu, lakini hivyo hivyo washindwa na mbu, na akitaka kuingia ingia, na ikiwa maradhi pia anaambukiza. Kwa hivyo nyinyi neema hii nataka mseme alhamdulillah.
Mashaallah. Kwanza ustadha nashukuru kabisa, shukure kashin lafkan nagaan dhufte amillee inama kun qabete bokkee gammad agarsiifte khasoni ya warchiifuu keessanii guddoo nu jifachiiftanii ash bullee aknasa bullee qabban kas bullee acaaraan badir jirraa halkan fa'i bobeeffennaa binniin dhagaree garkan binnulee isaaf jirti binniin binees xixiyyoo dhochanii jeessan ammoo ulimwengus kana fakkaate harukite gugette hadda arma midhaasanii haddan fulooti neetii sampulii midhaasanii kila sampulii addaa gadum baasanii binni tokko ture binni ne sadarkaa kennishia tokko tan ulimwengu baafette factory shawa dhufte gari achi jet binna dabare sun jifte binni tan lole ammoo dabartoo jumilas binni umleessite malaria hin baatu binni tun hin duutu binaadam illeen kulli kakarkas balleesse duubne maa seen qabde karabiyata binni taallee garkatti nagarree dhugaa dubbete binni gar kenn malaria qabdu wanza hatto shinjiraatti illee binni beeda caafunta coosuun galtee rakkoo mina sun galtu gar kan lonkeen nyaatee sirra horii rakaatee dhiigotte wanti kan dur fakkisi binni gar kan birri ammoo kusila birri jira malaria qabate silaa hin dalluu yuuti horiin kennine ammoo neema rabbi alaala rabbi tagar kana hadda kasa fuudhee bata neetiin afaanii marru harka ijoollee ulee tan bultu binnoo nyaam nyaatti bariiti diinam sirraa fi qabdi war qaaraa ka maneetiyaa ka min gugurdaa ka wanna akkana dabaree no inni duub shintuun ennee maali ma tamtu aleen binni tokko sita taaloo nuun binni tu fi namru dinen jefne shin si huyo ale mungo namru wombo mane mare memu leo ulimwengu mzima tangu jeltonia mane lakini ameshindwa na mbu moja tamu binni to binadamu ilale wan rabbia
Naam. Na katika neema kubwa ambayo kwamba mliokuwa nao ni kule kulala mkapata usingizi. Kule kulala ukapata usingizi ni neema. Kuna watu wanatafuta usingizi wapate, kuna watu wanakula dawa na usingizi wapate, kuna watu watamani kulala, watamani wanakula sindano dawa. Kwa hiyo nyinyi ukalala, neema ya kwanza, na neema pili pia ukaamka, shukuru. Kuna wengine hawakuamka bwana, hawakuamka, wamesikia hawakuamka, ama hawakusikia hawakuamka, na kuna wengine hawakuamka, wakilala ndio wamelala, watamka akhira wao. Kwa hiyo ukaamka, hizi neema mbili lazima ushukuru: neema ya kupata kulala ukapata usingizi, na neema kuamka ukaamka. Hii ni neema kubwa. Kisha neema tatu kuja kuswali, pia neema kubwa.
mashaallah alichi neema rabbi nut kan des hirribu rafuun kun neema rabbi ati farfanaa fayyaa rafne akna sarafne hirribun kadi min argitu ni barbaada hirribun ka kadi min hirribna fi rabbi kan noe hadda waraanne hadda mugaatiya hadda ribali jimsa dabare rafwe wara fillen koye amonu neema rabbi nut kan akna rafne tena hirrib hurwa rafne halkan ka wal jala hursine wana Binni no nyaanne qabban kas rafne mugaatii colee argenne amillee waqtii gana rabbi nu kaas. Taanaane fayyate nan kaan. Kadibiin neemata kan qabu hagam katemto fedhe dukuleen kenne rabbiin baay'ee miti kukkute rabbiin baay'ee kan tolche neemaan sun lama neema hirribatiif neema kaatiyate kan rafne neema hirriba kaan neema tasadeessa kan waqti dule tana gise neema tokko rabbi dule hata kuja kusali pia sule neema rabbi nu kan tubtan shukura zaidi shukura qaalichi warqaaraatiin beekanii warqaaraa dhiigisa gugurda inama min kan gabbo babal'innamu kumbe namsa onuma jembiru kuba mugaatiin qabu wantan hin qabu aboo nama rodoo keessa dagartan kan fayyaat kas jira alhamdu rabbil alamin ya laftanii tu fedina yeroo nama rabbiin nu kanne binni tanaaf namtu khairin fi qabdi inshallah tuweza kuamka na kusali pia ni neema moja kama tuambia ustadhi inshallah.
Na katika neema nyingine ni kupata siku ya Juma, neema kubwa hiyo. Hakuna swala bora katika swala zote kama swala ya alfajiri, hakuna. Na hakuna suna bora katika suna zote za kablia na baadia kama suna ya alfajiri. Mtume asema rakaat alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, yani raka mbili za alfajiri zile za sunna ni bora kuliko dunia na zilizomo ndani ya dunia. Wewe kama duniani utakumwona mtu kwamba ni milionia, ni bilionia, watakumwona tajiri, basi leo nakwambia tajiri nani huyu? Tajiri huyo hushinda ulimwengu mzima, yule mwenye kuswali raka mbili za kablia za alfajiri. Rakaat alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili za alfajiri ni bora kushinda dunia na zilizomo. Yani hata ukawa na dunia yote we, lakini mtu akaswali raka mbili za alfajiri amekushinda wewe. Wajua katika Kiarabu ukisikia khairu maana yake ni kitu kimeshinda mara 10, ndio maana khairu. Ukisikia inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun, sisi tafsiri ni bora kushinda mara 10 alfu shahr, ndio maana yake. Kwa kuna ile khairu huwa ni mara 10 kitu. Kwa sasa raka mbili za alfajiri yani hushinda mara 10 dunia na zilizomo ndani ya dunia. Yani hata mtu akawa na dunia yote, majumba yote akawa yake, pesa zote akawa zake, mafugo yote, mifugo yote akawa yake, mashamba yote akawa yake, magari yote akawa yake, maduka yote akawa yake, lakini yule mwenye kuswali raka mbili basi atamshinda yule ambaye kwamba ni alikuwa na dunia yote. Kwa hivyo sisi leo ni madosi, matajiri, lakini si wenyewe utajiri hatuutambui wala hatuuelewi.
Inshallah ustadh ametuanzia mwalimu kitabe guyyaa juma guyyaa guddiyoo neemaan tokko juma darganne dulenne harka juma rabbi fayyanukas ufini salaati juma dule dabre rakka lam magale rakka lam ta'adima hakimi du'a shi sun dabina kwanda rasulkin rakka alfajiri sunna sun baada adima ya idu rakka jir rakka sun rasulkin mun dabini maana na ishin wa dule khairi darge dunia won kasir mara kuden irjirtiye khairi mara kuden dagalti dunia ka won kasir halaqom dunia kasir matom dunia garajir qabeen dunia kasir fayyaa dunia kasir kulli wattum galchi rakka lam tan dule tantir halaqa nu arratan qabeen fi dagarwe kumbe abba moona qabata kan duleti sun abba mato qabata kan duleti sun kabir karbirra kata kara katan argeti sun sikar argeti irjira gar rabbiyati kaninen tarabbiyati halaqomi rabbi nama kannaa rabbi si kannee qiraa sitti kannu si kannee baraka sitti kaa'u siit kannee mitaani si tolchaa siit kannee sitti dhibaa ugaa fi dhagartu simu harsimiiwa hi'ooltuu taalchuma akkisimu sidaani karriite si halaal duuba tan rakka lamtan dule taanti ir khayri qabaay taanti halaqon qabaay khayru wa ma fiha khayru min ad-dunya ma fiha rakka lam reefu dule sun duniyaa won gara jirtille khassa ammoo fa guyyaa juma darganole halkan juma akka kana dub zaidi khayri qabdi jedhamee dagalichi inshallah akkas taana mormi kan.
Sasa hii ikiwa raka za sunna za alfajiri ni bora kushinda dunia na zilizomo ndani. Je, ile swala alfajiri yenyewe ya faradhi sunna ni bora namna hiyo? Je, ile faradhi yenyewe ya alfajiri itakuwa bora namna gani? Sasa ikiwa ni bora ile faradhi, je, ikiwa ni siku ya Juma? Ndio Mtume akasema inna min afdali ayyamikum yawmul juma faakthiru alayya min as-salat fa innaha ma'rudatun alayya. Mtume ndio akasema katika siku bora kwenu nyinyi ni siku ya Juma. Kwa hiyo katika siku ya Juma kwa kuwa ni bora, fanyeni wingi sana kumswalia, na nyinyi mkimswalia swala zenu naoneshwa kila alomswalia Mtume siku ya jana na siku ya leo, usiku wa jana na siku ya leo, Anayemswalia mtume na kila atakaye kuswalia mtume ajue Bwana Muhammad anaoneshwa swala zake, anaambiwa fulani yuko kipao huko anakuswalia. Masahaba akamwambia Mtume, wewe utaoneshwa vipi? Yani kama TV bwana, haya fulani akuswalia, wewe umekuswalia mara 100, wewe umekuswalia mara 1000. Masahaba akamwambia Mtume, utaoneshwa vipi swala zetu na wewe ushakufa na watu walikufa huoza? Mtume akamwambia la, inna Allaha harama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi, yani ardhi imeharamishwa isile mwili wa mitume. Kwa mitume hawaozi, mitume wako vile vile, na kila ampendaye mtume pia haozi, na kila mwenye kumswalia mtume pia haozi, na kila mwenye kuhifadhi Qur'an naye pia haozi, na kila mwenye kupenda Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pia naye haozi.
Inshallah kalikioni ya wasunan san alfajiri ya dunia mara kude irjirtu je abba salati fardi dotfere khefu sunna magale sunan dunia wonka jirtu isitir bora je sun sunna fardi shawe bila shaka fardi ni shia zaidi summa bana fardi ya sunna dub tanaf rasul kin guyya duma guyya gudiyo ana salli gari yo sana salli de salati te sura bina darsa di bena salli ga an salati darga na makabe kasitu sabti garta tam garta namdu inci kita hi oza hi hammata akka ita bi ita lafeen gargar baati attam dandeette salati te sida agarsiisanii kibawta isi sallige ebeli isi sallige kibaw ongonyo isi sallige maqaa sida agarsiisanii bare wal ulimwengu mzima man nabi sallige darsi atillee nam tokko attam dandeette sida agarsiisanii akkum TV daun kan am tene TV asdaw ulimwengu mzima tawchun daw tun lagtishi aba tete daw to chun tan taban min jettan ulimwengu mzima lagarti jetun da bidan bidas tarabbi ho dubkan nabi mare ani manabin kulli isa rabbin laf hasere lagukae dandete fon nabi anyatu qabri kasiti rasul kin man biyo kulli laftin dandete biyitin for rasul ki anyatu yani inni ci to kan nabiya namisa sallige nam warri isa jelatu nam Quran hifadu akka kan kulli isa dandete ardintu waman tolchino naf rasul ki jelatillee ka warra rasul ahli bayt jelatillee biitin dandeete nyaattu jedhe nam Quran hifadillee nam dibe nabi salligillee kullin dandeete laftu ni nyaattu biitin yosu kalimin rabbi beka inshallah wal badu man tolfenne akkasi ak laften nafken kunne hifadhe makabri seninne ak rabbi nu hifadhi inshallah kas Quran faso somenne ifanne nabi sallinne fi amal guddio tolfenne inshallah.
Wale watu ambao kwamba wasioza, basi mitumi, mashahidi, wanazuoni, wenye kuhifadhi Qur'ani, wenye kumpenda mtumi, wenye kupenda Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na watu kadhaa kadhaa waliwahi kufukuliwa wakaonekana hawajaoza, watu kadhaa kadhaa wengi kila sehemu wakaonekana vile vile walivyokufa, basi wako vile vile, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibisha moyo uliohifadhi Qur'ani. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibisha moyo uliompenda mtume. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibisha moyo wenye kumswalia mtume. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibisha moyo unaopenda Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hawezi kuwezesha moyo ambao kwamba umekufa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo yote ni kuonesha katika utukufu wa siku ya Juma. Maana siku ya Juma kila ambao kwamba iliyofanyika katika siku ya Juma ni bora. Kila kitu. Hata Imam Suyuti anacho kitabu chake kinaitwa Khasais Yaumul Juma. Ana ameeleza yani zile khasais za Juma zaidi ya 150, yani mambo ambayo kwamba katika faida za Juma basi zaidi ya mambo 150. Kwa hiyo hili swala Juma ndio katika swala bora, ndio kuona mpaka mtume, ndio kuona leo tumesoma sura maalumu ambapo sura hizi hazisomwi isipokuwa siku ya Juma tu, Alif Lam Mim 6 na Hal Ataa ala Lisan. Kwa nini zikawa sura hizi? Maana kwa sababu kile kitu kimehusishwa, kitu kikuhusishwa jambo fulani, huwa maana ya kile kitu kimekuwa ni bora.
Basi inshallah kaliki waniya wanti woshinduti biti nyan indun yani yozi kwanza nabi magale ambiyot manabi ambiyot kulli bikin kula wasalam manabi kulli Kuanzia Nabii Nuh, Nabii Adam mpaka Nabii ke mashahidi dat kalesti kura biya shahidi ete warana mbuti shahidi akidi kasto tani biti kortwe nam Nabi sallige alayhi salatu wassalam kulle wasalli kan guddiwa bi sinyatwe nam ahli baiti rasul ke jelatwe iskalle biti nyatwe nam Quran hifade na birri nama kamal birri qab hagam dagarreedo inna bayya ebeni gan ibadai laf qonna muzimun kisa kafan kisa kusun jirti hagam dagarre gar kesa hin qabin gudda dargene qabri tan dunia kas waqoteni bolle nama debenen kulo kas kisa pangene urgin kas kisa gan alfu tokkas ammo muzima akkum namarra rabbin birra hifade fadla summan saladi innabi salli amali tolfet khassa guyyaa jumaan kun dub guyyaa rabbiin khususan willise amal kas tolfeta guyyaan jumaa amal kas tolfete guyyaa kun jiraate akkum jumaan guyyaa kun ir daraja qabdu tochi juma kas tolfetillee zaidi mishileen guyyaa kun daraja qabdi jedhamete qaalichi Imam Masud magale qaalish kun qaalich guddiyo kitaab barreesse kitaab isaa kas maan kun juma faayida maaliif kas jira karibu faida dhibba afanii barreesse ka juma kasit arge dub jumaan guyyaa guddiyo rabbi anu inshallah kasit fulenne salati juma rabbi nantisena wajabanu.
Hii ni yote ni kuonyesha utukufu wa siku ya Juma. Yaani katika siku ya Juma kama tulivyosema jana, ndio siku aliyoumbwa Adam, ndio siku aliyokufa, ndio siku ya kusimama. Hata kiama chenyewe Mwenyezi Mungu, ukitaka kujua date, tarehe, kiama hakina mwaka, lakini kiama kina siku. Kiama hakina mwezi, lakini kina siku. Kiama kina tarehe, lakini kina siku, na siku yake ni siku ya Yaumul Jumaa, siku ya kukusanya watu. Yaani siku ya Juma ndio ile siku ambayo kwamba kiama kitasimama. Hiyo ndio katika moja katika faida ya Juma. Kisha katika nyingine ambayo kwamba ni katika siku ya Juma kuna saa ya kabuli, inna fil jumati la saa la yuwafiqu abdu muslim yasallallahu hajatan ila tawiya. Yani katika siku ya Juma kuna saa moja ambayo kwamba ni saa ya kabuli, ukiomba chochote Mwenyezi Mungu atakupa. Siku ya Juma katika haya masaa, na siku ya Juma huanza jana, maana siku ni masaa 24, maana kuanzia jana baada ya magharibi mpaka leo magharibi kuna saa ya kabuli. Saa kabuli ukimwomba chochote, ambapo kama katika wiki mzima hakuna saa kabuli kama siku ya Juma. Ndio utaona mpaka siku ya Juma swala yake ni tofauti na wiki mzima. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi una swala ya dhuhuri rakaa 4 basi, lakini Juma una swala ya rakaa 2. Juma inapatikana khutba. Yaani ile swala Juma na siku ya Juma ni kitu ambacho kwamba kiko mbali, mpaka Mtume asema aljumatu idul fuqara, yaani ni swala Juma ndio idi ya maskini. Idi yetu ni ya swala ya Juma.
Basi kalichoni hakumetu benne uya juma uya bin Nabi Rabbi Nabi Adam asume Nabi Adam bin Adam juma nume amine wi Nabi Adam kasukura de qiyama le juma luftie qiyaman tarehe jirtu ganni qabdu adisi qabdu amu guya qabdi kila juma guya jum qiyamati amo juma mosi wi kille qabdu sale kasinjiru makendo kanan qabdu qiyama amo sikuman bege juma guya qiyamati namefteje tanaf juma kasire rabbi mane sakas kai sa makbula sa kabulele sa to kijira wat kale rabbi monde si akbar sa kale do son to famge sa ishta rasuki wakati mne sa juma kasira abba waksun kalete sa sun gonde haja isa yingu tamtifi woni fel kulit kane tan kale sa sulen juma kasira kwanzi imamun juma adime paka pakan dua kasira kan dua ba takabaresha maksuma kan donne do guyan juma salatu salala dubiya kulli salati duhur afur duyenna Jumamosi Jumapili amo juma genna rakala mulo dulenna kulli man dagarsiisa guyyan juma guyya dhibede fadla qabwe guyyan juma guyya malkas tolfetan dub juma akkan nuti khasa juma zaidisa nabiya salligati yakun daraja Rabbi manuto deise.
Na ndio Mtume akasema mwenye kuacha Jumatatu kwa kudharau tu, yaani usiswali swala ya Juma tatu kwa kudharau, basi utapiga muhuri kwa kuwa ni katika wanafiki, na katika wengine utapiga muhuri kwa kuwa wewe ni mtu wa motoni. Ukiacha Jumatatu kwa kudharau, basi wewe utakuwa ni katika wanafiki, Na utapigwa muhuri ni katika wewe watu wa motoni, yani wewe utakuwa ni mtu wa motoni wewe. Angalia swala ya Juma, alfajiri yake imekuwa alif lam sita, imekuwa na nini na suratul Insani, hata na ile swala ya Juma yenyewe pia imekuwa sura zake pia, suratul Juma, suratul Munafiquna, suratul Al-Ala, suratul Ghashiya. Yani pia ile swala ya Juma pia imekuwa swala zake. Kisha ikakwambia swala ya Juma, swala zote za mchana unafanya kwa siri, swala za faradhi, isipokuwa Juma unafanya nini? Unadhihirisha. Na kila ukija mapema ndio bora zaidi, kama hadithi iliyokuja Mtume katika Sahih Bukhari, ukija saa 1 asubuhi ni kama uliochinja ngamia, ukija saa 2 ni ng'ombe, ukija saa 3 ni mbuzi, Ukija saa 4 nani ni kuku, ukija saa 5 ni yai, na wengine sema ukija saa 5 ni ndege, ukija saa 6 ni yai. Yaani kila saa siku ya Juma kuanzia saa 1 kuna malaika wako mlangoni na mafaili yao wanaandika. Kila anayekuja mapema, wewe ukiwataka kuchinja ngamia utoe sadaka, ndio saa 1 msikitini. Wala si maana hivyo basi usichinje ngamia ukatoa sadaka, chinja upate huku na huku. Maana usema basi mimi nitakuja mapema tusichinje. Ni kama wewe ukasema mimi nitafagia tu msikiti nipate mahorani, sitaki kuoa. Oa kisha na mahorani pia wapate. Mwanzo ujue kuoa furaha yake na tamu yake vipi, kisha basi na wewe. Kwa hivyo hili ndio muhimu wa swala ya Juma, yataka tusidharau.
Basi namni juma sadi wata sala kisan kaliki dara wa flakis tufu ma flakis juma sadi wata kan orte kun orte kun dabte tufimmaan ennan aljuma hin beedda tu jumte gulbaata takka aljuma itte juma fi lakifne wa ogo jumte gulbaata wa hujja jumte gulbaata shughul te latta juma yulalle juma sadi wasi mure katara horurete bor hori bobbaafette juma kun ilma sibitali geeffette juma kun haja qabaatte gara uttalte ongonyo arete wa ilaalatte juma nu beedda beekum bira jirtu tuffin tokktanaaye is darura si olchi darura gowwaa yoo tan kas jiraate ati haajumteeti tuffii fokkaate juma sadi kawattaane yoo atiin beekum lakkifte tuffiyaaf lakkifte onte murii dhaan jedhe muuri sun maan ennaan murii tokkta munafiqati jedhe nam kun munaafiq beekenu munaafiqilleen garkee isas darki asfal minan naar. Amma riwaan dhibin nam kun ka ibiddatti barreessan jedhe jumu attuffette lakkifte tulleen garkee masha Allah bor guddaa faca fudhenne deqee kuta murennanne akkuma kan turte reetan dur bobbee ijoollee kas hin jirtu ijoollee kas dhiqate juma irra deemu ilmaan sibitaalii geeffate ammoo dandeette teette asum dhaqee kanaafuu tun kulli daran fakkaata mala takkas lakkift ontan teebeek murii dhaani juma sadi wattaan ati ibiddatti seene wal billah min darbi marsinna. Tanaaftuu jumaan akkum dur dhufen ajir qabaa guyyaa jumaa malaayika shitete malaayika fula kashta kitaab qabdi kam dur isheen barreessitu kam dur isheen barreessitu kam akkuma durti meen barreessite kitaab kas keette ka dursaa sadaqaa gaalaat kanne ka lammeessaa saa ka dursaa na saa dursaa sun nama dhibba dormte kulliin tun kanne akkinam gaal sadaqa baafete ajir kas kennaniif kundi lammeessaa akkinam horii ka sadeessaa ree ka arfeessaa lukku ka sadeessaa shimbirree okokkaan lukku akkuma bakka isaan ishee duub waan jumaa fadila isa ilaala isheen mati isheen tiyyuu ajirsi barreessanii ammoo suni sadaqa baafannoo dhabine arra sadaqaan dhakka bu'aa ta'anii dhaqee jumu kas taa'ee sadaqa kana argannanii waan nafasi qabaat sadaqa walaanee baafedhi talee dargedhe horin ayin na miskiteen dargetamu atamta miskitu mare achi ta'e gadda duniyaa fudhuunini ta duniyaa fudhi suullee gedhe kallichi duub jumaan guyyaa daraja kana qabu akkuma dur dhufeen khassa guyyaa irraa guyyaa jumate nam walba dhaqqabbiisa inshallah xiqqoo mapema dhufne ili Quran soomne imamu aseen deemnu inshallah.
Katika utukufu wa siku ya Juma zote ni zitukufu. Hata wewe ukifa siku ya Juma, Mtume asema mwenye kufa siku ya Juma ama usiku wa Juma, basi atapigwa muhuri, atakuwa ni katika mashahidi. Na katika wengine, mtu akifa siku ya Juma atahifadhiwa na adhabu ya kaburi. Na katika wengine, mwenye kufa siku ya Juma atakuwa ni katika mashahidi na ataingia peponi. Yaani kule kufa siku ya Juma pia ni bora. Na hata ile harusi pia ukitaka sunna pia ni kufanya siku ya Juma. Ukitaka harusi yako iwe sunna, kwa sababu kufanya siku ya Juma ile harusi ni wengi. Wenyewe kuna watu 7 wamefanya harusi zao siku ya Juma, watu 7. Mmoja Nabii Adam, mmoja Nabii Sulemani, mmoja nani ni Yusuf, mmoja ni Mtume swalla salam harusi zake zote mbili, ya Sayyidatina Aisha, ya Sayyidatina Khadija, imefanywa siku ya Juma. Moja ingine ni harusi ya Sayyidina Ali na Sayyidatina Fatima. Yaani kuna harusi saba zote zimelenga siku ya Juma, kuanzia kwa Nabii Adam mpaka kwa Suleimani mpaka kwa Yusuf mpaka Mtume harusi yake mpaka kwa Sayyidina Ali, zote wamelenga siku ya Juma. Kwa hiyo jambo lote linalofanyika siku ya Juma huwa lina baraka. Kwa na sisi hapa siku ya Juma tujitahidi sana tuwahi swala. Wewe kama una mifugo yako, kama una shamba yako, una biashara yako, una safari zako, panga, lakini wewe utawahi Juma. Ni makosa makubwa siku ya Juma wewe uko katika mifugo ukose swala, ama uko shamba ukose swala, ama katika biashara ukose swala, ama wewe uko katika safari ukose swala. Hata kiana biashara yako waambiaje, ya alladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil juma fasau ila dhikrillah wa dharul bay', acheni biashara.
Inshallah guyyaa Jumaa guyyaa khairii qabu on khairii baya fedha. Ata harusi kenni ne wasin fedha Juma bina fedha. Harusi guyyaa Jumaa khairii qaba. Qornaa guyyaa Jumaa khairii qaba. Inama tolbita manabii akkasuma galee harusi ishee Jumaa ite. Kuanzia Nabii Adam harusa Jumaa. Jumaan harusi bana kun guyyaa filannooti. Asaati jettee ijoollee wasaa harmata akkam goomii lubbuu harusi kan guyyaa fastii wal dhufte durii wal dhufte. Shoo guyyaa min jaanii tokko tokko guyyaa milaan darginu. Atarawat ni kasi kan nemata kan kayu nafasi harar gete uri bulla. Mana harbiya ala ishente guyyaa kan borbadeni guyyaa Juma harbine. Amal kan Juma. Wanzo ni yanam harkan Juma du. Nam harkan Juma lubula. Fi wabiri dubbe. Tadursa akinam shahidi duwete. Wa harkan Juma lubu sit galte akin Juma guyyaa qabri wal. Akinam shahidi si barreessini. Riwaan dhibiilleen namni Juma du'e qabri shan adaab qabri ayyuu dhagge du'e bira baasanii. Yoo ati baati duute Juma taatee harkan duute Juma qabri galtu ati adaab qabriyaa hin dhargettu hadiisi Rasuul kakkatte. Kun dabaree fadla Juma akkas fuula Nabi Adam Juma fuule, Nabi Suleiman Juma rusi midhaase, Nabi Yusuf arsii Juma fuuleedhe, Nabi keen Juma nadhee lachuu fuule, Sayyidatina Aisha, Sayyidatina Khadija, Sayyidina Ali iyo Fatima kulliin man tolba arusiya guyyaa Jumaati guyyaa barakaati ilma suula lenna akkum suniin guyyaa Jumaa leen jin ishiyaa zaidi barakaa qabdi kuliko guyyaa dhibii aduu dalaalii.
Na mwingine ambako harusi yake ilifanywa Juma wa saba ni Nabii Musa. Nabii Musa pia naye harusi yake ilifanywa siku ya Juma. Yaani ni kuonyesha ule utukufu wa siku ya Juma na zile baraka za siku ya Juma. Na ndiyo katika neema kubwa ambayo kwamba tukimalizia katika Waswahili wakwambia siku njema inaonekana kwa asubuhi njema. Wewe ili kuja kuswali alfajiri kwa jamaa ni maana kwa kuwa siku yako ya leo itakuwa ndio siku nzuri, ndio itakuwa siku njema, ndio itakuwa siku ya baraka. Na Mtume asema na mtu yote ambaye kwamba alolala akakosa alfajiri mpaka jua likachomoka, basi mtu huyo ajue katika haya mashikio yake shetani amemkojolea. Leo kuna watu wewe shukuru kukojolewa na shetani. Mwanzo shetani, kisha kutie mikojo, kisha kutie kwenye shikio lako hili. Hili ni mbaya sana. Yaani wewe ikiwa umelala umekosa alfajiri, hukuamka mpaka jua likachomoka, basi ujue wewe shetani amekojoa katika mashikio yako. Je, wataka hilo?
Shiko sima wakati.
Haya, tumalizie.
Wageni watu. Inshallah taali chini ya Rabbil Alamin ya guyyaa khairii ya hirribaan hirriba kaatee dargee guyyaa khairii qabaati. Khairin te guyyaa kaatee salaa duretu. Yoo ati kaatee salaa duretu guyyaa sun akka khairii. Yoo ati barraftennaan kaatee salaa dargee haa guyyaa khairii argete. Guyyaan sun guyyaa ati abbaa lafee bakka itinne salaatii dargine guyyaa san sharriite. Beeka kwanza namni mara guddaa salaatii hirriba kaatii kabira. Iblis tujin bilaas. Sheedan tujin bilaas. Namni salaatii hin kan mara guddaa sheedan tujin bilaas. Wasa tolchan kwanza. Itficaaye. Kwanza sheedan beeka sheedan hamu kwanza sifa sa hama. Dabre sitficaan mine gur sitficaan gurrin ficaan gur kas. In ibilisa hama rabbindani ficaan najisiya gur bare dhagaan ron amine kas ficaan. Ibsa kam sit bus. Bare fadla taw adi man dhage. Tamara beta sitficaaye adi adu sit arga surot. Ficaan aksa najisiya iblis na kira billah. Sasa mara guddaa namni salaatiin kaan mugaatiif dhagoo qulqullisa Ibilisi tu dimbila sadi ibilisi dubatan mana kati salati tanduret shukuriye kati kati jua labdille ira huzunik loni akbar rabbi sikasha kashta inshallah.
Inshallah tumefurahi na kitu ambacho kwamba kimetutia nishati mpaka hatutaki kumaliza kuzungumza, ni ile kusikiza kwenu, kumchokoza vile msikiza kwa umakinifu mkubwa sana. Kwa ni kheri kubwa. Lakini faida mwisho tuambia, ukisha kuswali alfajiri, Mtume asema kuswali alfajiri akakaa akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likichomoka, akaswali raka mbili, sunnatul ishraq, ukaswali raka mbili, basi Mwenyezi Mungu atakuandikia ujira wa hija ama iliyotimia ama katika riwaya umra iliyotimia. Kuna watu kila siku wanahiji na wao hawaendi Maka, yani wanakaa msikitini wanamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua linachomoka, kisha anaswali raka mbili, basi utaandika thawabu za hija. Tena Mtume asema ama umra tama tama tama, Mtume akakariri mara tatu, imetimia imetimia. Kwa hiyo hili chance kama hii tusiwache, ndio message kubwa tumeacha kwa wewe. Ukishakuswali alfajiri usitoke, kaa umtaje Mwenyezi Mungu, ama nenda nyumbani usome uradhi wako wewe mpaka jua lichomoke, kisha alafu ndo uswali raka mbili, alafu kama upumzike ama uende shamba. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa nishati yenu na hudhuri yenu. Basi Mwenyezi Mungu atupe mazuri duniani na akhera inshallah.
Kali ikasaba neema kasabe shukurati wanda senga mane isera gamane mane nan chakasu senjuta gaftentan ta utulivu wa takamba gata sentan ishtara gamane wa tugadu bedgar taraga nune tablighi ya yana wa sabah kuwet inama kuret sabah ma yesu laman sabah lamisita shanit mawaida bila geto taka kaja kule shata wa duftel masu to kashta to kashta to kashta akka mahabban takasati tagafetun nam rabbi tawfiq kanne nukali chinga mato kangama ngedati takasa mahabba takasa wa kafiria takasa ajira rabbi borbada tesum kaba miskiti kasa tautulivu taraga manne rabbi ziyadina to waniya tesum se dagar tentun akana binnuti namni salati duret jamaat argete duret baru suntaf baada salati yanne gasun rankane dikri rufen aman biri torfet biftu bafet rakalam duret kedu mije ajirisa nabi namkun amal ajir hijja kabai hijja kamil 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 mara sadie amma umra kamil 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 mara sadie kalimin monan kabu hijja ijemne ammo te sunta get abba hijja jemdatana kun karba tokki jeme atara kun kastete kila siku salati ba fete dua somete bakara kalan dulet agaf kirom fenna hijja sino ila hijja tante dibija dibija dibaje hijja shantama jeme atakal to kile hijja jeme mara lage kikao tara lage duba mo sunta tante ne tele biftu ba fetu binadam tante tay biftu ba fetu mana wan khairiyati tu inshallah zaidi kalista shukure inshallah. Sisi pia tunashukuru kina ustadhi. Huyu ni mtoto wa Ustadh Sharif Said mkubwa, na wa pili ni Shabi bwana mkubwa wala asali lagat Hamuba Mukhtari. Kisha kuna ndugu zao kina Ustadh Mutaman na Ustadh Arif na wengine inshallah. Alhamdulillah, mambo kakalishkenati kila wakija tunafurahikia, wanatukumbusha uhusiano wetu na ustadhi Ustadh Muhammad Sharif Said, Mungu amrahamu kwa sunti. Leo wametukumbuka, wametutembelea. Inshallah sisi tunawaalika wazidi kututembelee, tuunge ile umoja wa mzee, wasiwache kutembea Kibao na kwingineko, sababu watu zaidi wanamjua ustadhi, lakini sasa watoto wake wengine watakuwa watarithi, watatembelea katika inshallah. Hivi pia wana safari nyingine fikiri hata chifu naona hii mgeni wake ananyosha mkono inshallah. Wacha tuombe dua, tumalize na dua, tusali ishraqi, tuende tuangalie mangine inshallah.
Inshallah Ustadh Uthman, naomba dua kwako.
الفاتحة.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dua.
يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى
Amin. Amin. Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Rabbil izzati amma yasifun wa salam.
Inshallah twashukuru sana, nishati yenu imetusawazisha safari kwenda kwenu.
Inshallah. Shukran, shukran.
Asante.